Al-umru mahma tala, umri kwa vyovyote utakavyorefuka, fala budda min dukhuli alqabri, hapana budi kuingia kaburini. Kaburini ni kitu gani? Shimo, shimo, shimo ambalo linamwambia mwanadamu kila siku, ya bani adama la tatakabbar ala dhahri. Ardhi inasema na mwanadamu, wewe mtu we, angalia, usitakabari juu ya mgongo wangu, liannani ghadan saadhumuka fi batni, kwa sababu kesho nitakuja kukubana katika tumbo langu. Unakuja huku huku wewe, unakuja huku nitakubana. Nafasi anayowekwa mwanadamu baada ya kufariki dunia ni nafasi yenye upana wa dole gumba mpaka kidole kidogo, shubiri shubiri. Ukubwa wa upana huo ni kutoka dole gumba mpaka kidole kidogo. Ndipo panapotakiwa mtu uso wake kuelekea kibla, kikomo kinagusa mbele na kichogo vile vile kinagusa nyuma. Tena hapo kama watamfanyia huruma watu wachimbao kaburi, kabahatika mtu kuona kwamba mnene mnene, mzito mzito, mkubwa mkubwa, tumbo limevimba, wakaona ehe, maiti hapenyi kwenye mwana wa ndani, na analazwa staili ya ubavu, ubavu wa kulia, mkono na upiga chenga, bega lilale chini. Staili hiyo ya kulazwa hapo, wallahi alazim, hata kama mtu atakuwa hai aambiwe tunakulaza mlazo huu, halafu uinuke mwenyewe na tutakupa milioni 30, hainuki kwa staili ile pale kwenye mwanandani, hainuki, hana balance, hana stamina kujiondoa kwa staili ile. Basi vile ndivyo anavyolazwa na vile ndivyo anavyomalizika umri wake. Maskini umepotea, umeteketea pengine sana, haukuwa na swala wala siyam, haukuwa na sadaka wala hija, haukuwa na lolote mpaka ameingia kaburini. Wal umru mahma tala fala budda min dukhuli alqabri.